Hakuna kitu ambacho kinaumiza zaidi kama vile ambavyo unamuona ex wako au mpenzi wako wa zamani akiwa na mpenzi wake mpya, wanaenjoy kabisa, na mbaya zaidi kama umesave namba yake au unatazama posti zake mbalimbali Instagram, unaona wanaenjoy na wanakula bata zuri kabisa. Hilo ni jambo ambalo linaumiza sana. Na hapo chini naomba uweze ukaniambia experience yako mbaya kabisa ambayo ushawahi kuwa nayo baada tu ya kuachwa au kuachika. Of course vitu hivi sasa hivi ndivyo ambavyo anapitia mwanadada Paula. Paula ameachika na Paula ameachana na Rayvanny hili wiki. Tumetambua hili baada ya kuona kwamba Paula na Rayvanny sasa hivi hawana ukaribu tena, na Paula alikuwa Uturuki alivyokuja Tanzania tukahisi kwamba atakuwa karibu sana na Rayvanny, na cha kushangaza hatujaona picha wala hatujaona video yoyote ambayo inamuonesha Paula akiwa na Rayvanny. Hivyo tukapata jibu moja tu kwamba huenda ni kweli Paula pamoja na Rayvanny hawako pamoja. Na haijaishia hapa, hata ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Paula utagundua kwamba Paula amemblock Rayvanny na Rayvanny pia amemblock Paula. Hili linamaanisha kabisa kwamba sasa hivi Paula ana issue zake na Rayvanny ana issue zake. Lakini cha kuumiza zaidi na cha kushangaza zaidi, Rayvanny na Fayma wanaonesha ukaribu usio wa kawaida. Kuna posti mbalimbali ambazo zinaonekana Instagram zinaonesha kwamba Rayvanny na Fayma wapo karibu kabisa, na cha kushangaza zaidi wameamua na wamedhamiria kumlea mtoto wao kwa pamoja. Rayvanny na Fayma sasa hivi wanamlea mtoto wao kwa furaha kabisa, kwa sababu ukiingia kwenye posti mbalimbali za Rayvanny utakuta anamposti mtoto wake, lakini pia ukiingia kwenye akaunti ya mtoto wake utakuta pale chini kuna comments za Rayvanny pamoja na Fayma. Sasa kuna jambo ambalo limegundulika, kuna kitu ambacho Paula amekifanya, imeonekana kama ni dharau ambayo ameifanya juu ya haya yote yanayoendelea. Sasa hivi watu wengi wamekuwa wakitembelea page ya Paula na kujua kwamba sasa hivi Paula anaendeleaje baada ya stori zote hizi kwamba Rayvanny na Fayma wamerudiana. Watu wengi wanatamani kujua kwamba hali ya Paula kwa sasa hivi ipoje. Hilo ndio jambo ambalo watu wanawishi kutambua. Na mimi nimetembelea peji ya Paula na kugundua kitu ambacho Paula anakifanya sasa hivi ni kama hajali kabisa na hababaishwi na zile stories ambazo zinaendelea za kusema kwamba Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana. Anachokiposti sasa hivi Paula inaashiria kabisa kwamba hatamani hata kurudiana na Rayvanny, na huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anapitia vibaya, na Paula sasa hivi inaonyesha kama hakuumizwa na hajaumizwa kabisa na kuachana kwake yeye pamoja na Rayvanny. Hilo ndio jambo ambalo tumegundua, hilo ndio jambo ambalo tumetambua sasa hivi kutokana na posti nyingi ambazo anaposti Paula sasa hivi ni posti ambazo zinamuonesha ni mtu mwenye furaha sana, ni mtu ambaye hana mawazo kabisa, na tushazoea kipindi kile ambacho Fayma aliachwa na Rayvanny, Fayma alipotea kabisa Instagram, alionekana ni mtu mwenye mawazo sana, alionekana ni mtu mwenye stress sana, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa Paula. Paula anaonekana kwamba hajali, Paula anaonekana kwamba hajaumizwa na Rayvanny na vitu kama hivyo. Nahisi ni nini hasa kimepelekea Paula kuwa na moyo wa ujasiri wa namna hii, moyo wa kutojali? Unahisi kuna kitu ambacho alifanyiwa kibaya sana na Rayvanny na ndicho ambacho kimepelekea asiwe na mawazo tena na hisia na Rayvanny, na sasa hivi amewaachia Rayvanny pamoja na Fayma waweze kuendelea kuenjoy penzi lao, na badala yake yeye anaenjoy maisha yake ya single. Watu wanasema kuwa single raha bwana, kuwa single ni raha sana. Naomba uweze kuniambia hapo chini experience yako ilikuwaje baada tu ya kuachana na ex wako, na unaingia Instagram, unaingia WhatsApp, unakutana na posti mbalimbali za mpenzi wako na mpenzi wake mpya. Asante sana, anaitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, naomba uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.